Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwanza kabisa nianze kwa kusema kama sitopata haya majibu sahihi sitounga mkono hoja. La kwanza ni kuhusu barabara yangu ya jimbo la Gairo ambaye inakwenda jimbo la ndugu yangu Omari Kigua Kilindi. Ile barabara imekuwa na maslahi mapana kati ya wilaya ya Kilindi, Gairo pamoja na Handeni, na ni barabara nyepesi sana hata kutoka Dodoma kwenda Tanga, lakini ina kata nyingi sana za upande wa Gairo ziko ng'ambo ile ambayo inakaribiana na wilaya ya Kilindi. Barabara hii ina madaraja ya Chakwale na daraja la Nguyami. Viongozi wote wa Wizara ya Ujenzi mmefika pale. Waziri kafika, naibu waziri kafika, katibu mkuu kafika mara mbili mbili, lakini hakuna matumaini aina yoyote. Na mwaka jana imeondoa magari zaidi ya 9 na imeleta vifo zaidi ya 8, lakini barabara hii sioni kwenye huu mpango. Kila siku upembuzi yakinifu. Sasa huu sijui mpaka lini utaisha. Kwa hiyo nataka mheshimiwa akija aniletee majibu ambayo ni sahihi. Na kuna barabara ya kumalizia pale Gairo mjini inayekwenda mpaka pale halmashauri, pamebakia kama mita ya lami ambayo imebakia kama mita 120, na sehemu nyingine ya kwenda kuunganisha na barabara kuu zimebakia kama mita 800, na ilipitishwa kwenye bajeti miaka 4, lakini mpaka leo haijaguswa. Nataka na hiyo nayo nipate majibu ya kutosha. Lakini mimi ni mfanyabiashara na ni mfanyabiashara mmoja wa biashara nyingi, lakini mojawapo ni ya usafirishaji wa abiria. Leo nilikuwa niko hapa na ndugu yangu Kiswaga hapa alishalizungumza kidogo hili swala baada ya kuja watu wa kanda ya Ziwa na sehemu nyingine kutaka kuanzisha mgomo kama mliusikia kipindi cha nyuma, kama miezi mitatu nyuma, wa mabasi walitaka kugoma, lakini migomo mingine wasije wakagoma wafanyabiashara wa mabasi halafu wakaonekana kwamba ni maadui wa serikali. Si kweli. Kuna mifumo ambayo inaanzishwa na serikali na hizi mamlaka ambazo zimepewa kwenye serikali ya wizi na ya ajabu kabisa ambayo haitekelezeki. Kwa mfano kwenye mabasi, sheria inayoletwa na LATRA sasa hivi, unatakiwa ununue kwanza posi, kile kimashine kile cha kuuzia kile, kila basi kile kimashine ni milioni 1 mpaka 800,000, na kwenye ofisi zote. Kwa hiyo kama una mabasi 50 uwe na vile 50, na kama una ofisi 50 uwe na vile 50. Kama huna, kuna venda anakukopesha, unamlipa pasenti. Angalia wizi huo. Halafu ukitaka kuuza, kama una basi la abiria 57 unataka kumuuzia Kiswaga hapa tiketi, kwanza ile mashine unahesabu abiria 57, labda ni 1,140,000, unaingiza kwenye ile mashine kwanza pesa. Hela yako wewe, sio hela ya abiria. Unakijaza kwanza pesa ya basi zima, alafu ndo uanze kuuza. Sasa uone kama ni kituko hicho. Alafu yani mimi bado ninadaiwa basi, alafu tena kama na mabasi 50 nitafute milioni 57 za mtaji kila siku. Alafu ukishauza tiketi hela haiji kwako. Inapita kwanza database, inapita TTCL, inapita na alafu hao ndio wanakupelekea benki. Yaani pesa yangu mimi, gari yangu, alafu unishikie pesa, inatokea wapi hiyo? Hiyo biashara ya wapi? Haya, ukienda benki ile statement unapewa na ule 5,000, 10,000, lundo namna hii. Kwa hiyo ukizibaa kuangalia tu utakuta haijaingia wiki hela. Nilimwambia naibu waziri kenda Tanga kashuhudia kuna mtu milioni 23 haijaingia. Mimi mwenyewe milioni 7 hazijaingia, kuna wengine milioni 10 hazijaingia. Sasa kwa hiyo na huna dashboard ya kuangalia kila siku. Kwa hiyo kila siku uwe na statement hii. Kwanza biashara gani duniani? Mimi nafanya kitu nauza afu hela yangu sipati. Hela yangu wewe serikali ndio kaniwekea wewe benki. Mimi nimeshindwa kuweka. Hii jamani, muangalie mifumo hii. Alafu mnasema leo wawekezaji wawepo. Mwekezaji gani atakayefanya biashara ya kipuuzi kama hii hapa?
Haiwezekani hata siku moja biashara namna hii. Kwa hiyo nisingelisema hili alafu inafanya biashara ya mabasi na watu wote wa mabasi wanajua wako kwa biashara ya mabasi, ningekuwa mnafiki. Hii kitu hakiwezekani. Tunajua sisi ni FD mashine peke yake. Mnataka leteni FD mashine, watu watumie FD mashine. Huwezi ukawa na duka eti unapiga thamani ya mali za duka milioni 300 alafu unaingiza kwenye mashine ndio uanze kuuza duka. Inawezekana wapi? Halafu hapa katikati pana mavenda wanakata 2%. Haiwezekani. Huu utapeli ni utapeli wa hali ya juu sana. Na wafanyabiashara siku ile walimvizia sana Mheshimiwa hayati Magufuli pale Ubungo wakati anafungua stendi, lakini bahati mbaya walikosa nafasi, walipiga kelele mzee mzee, lakini hajawaona. Lakini kwa kweli ilikuwa ni hatari kubwa sana hii. Hii biashara haiwezekani. Kwa wafanyabiashara wa mabasi hawezi kuishi. Kingine, waziri wa uchukuzi,
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kiswaga, taarifa.
Naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba wenye mabasi wakati mwingine basi linaweza kuharibika njiani. Abiria anatakiwa arudishiwe fedha na fedha ziko kwa venda. Atafanyeje mfanyabiashara huyu wa basi?
Mheshimiwa Shabiby.
Taarifa naipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo mheshimiwa, nilikuwa naomba haya mambo yafanyiwe kazi, watu wasije wakagoma alafu baadaye watu wakaanza kulaumu. Kingine waziri na waziri ulichukulia vizuri kwa sababu wakati linapitishwa wewe ulikuwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo nalo makini, na nilipokuuliza ulisema ulikuwa hujui kama liko hivi, na bahati nzuri tulikuwa na waheshimiwa wengine wa bunge, na hata mheshimiwa katibu mkuu wetu wa zamani mstaafu alilikemea sana ile akiwa katibu wa CCM, lakini lilishindikana, wakasema huyo mwanasiasa tu. Kwa hiyo kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, stendi zinajengwa kweli za serikali zinatumia gharama nyingi. Nazungumza hili kwa sababu naibu waziri wa uchukuzi yuko hapa. Stendi ya Dodoma, mwanafunzi anasoma chuo au shule anakuwa na nauli saa nyingine hata mnamsaidia 20,000, mnaenda kumshusha 88, halipi chochote, halipi hela ya mapato ya aina yoyote ya kuingia stendi, lakini unamlazimisha ashuke akodishe bodaboda au taxi. Hilo liko Dodoma, liko Songea, liko Iringa. Stendi ya Iringa kilomita 21 kutoka pale stendi wanakoshushwa abiria mpaka mjini, na halmashauri ile manispaa haingizi faida yote, ila tu unambia shuka hapa basi liende tu, basi linaenda huko huko mjini, lakini haliruhusiwi kwenda na abiria, ila umtese abiria mradi ashuke. Sasa nilichogundua,
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Waheshimiwa wabunge, ukiwa unazungumza taarifa, ukishasema mara moja unasimama ili nijue uko wapi. Ukishasema taarifa unasimama kimya. Alafu nikisha kuona
Tatizo hiyo mrefu sana.
Mheshimiwa Vita Kawawa.
Mheshimiwa, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba sio Dodoma peke yake, hata Ruvuma ni kilomita 25 Songea, kituo cha mabasi kilipo na mpaka makao makuu ya mji wa Songea. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Shabiby, unaipokea taarifa hiyo?
Ndio hiyo nilikuwa naitaka. Kwa hiyo waziri wetu wa uchukuzi, waziri wa ujenzi na naibu wako, hebu angalieni, mnatesa abiria. Kama mimi mwenye basi nimeamua kumchukua huyu abiria kumpeleka mpaka anakotaka, wewe kinakuuma nini? Wewe ambaye huna hata basi, nini kinakuuma? Na hupati pesa ya aina yoyote. Labda angekuwa anaingia unasema unachukua ile 300, lakini anashuka, ila tu unataka kwamba bodaboda sijui taxi wao unawaangalia wako pale 60, lakini unatesa watu maskini wengine tumewapa mle lift. Hilo. Kingine nataka nizungumzie bandari. Bandari ya Dar es Salaam, mambo mengi yamezungumzwa, lakini nataka nikwambieni haitofanya kazi vizuri tusipoangalia hata siku moja. Hapa maneno, roho ya kuviziana vyeo, chuki ndio zilizojaa. Kuna ule mfumo unaitwa TANSIS, uko slow sana bandarini, uko slow sana. Kwa hiyo ubadilishwe au urekebishwe. Na kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi hapa niliongea bungeni, tulibishana sana wakati ule na Mheshimiwa kina Mwakyembe na watu wengine hadi tukafanikiwa kuipeleka ile bandari ya pale Vigwaza, inaitwa bandari ya Kwala dry port. Mimi nafikiri ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuzungumza, baadaye nikawa nimeungana na Hawa Mchafu. Bahati nzuri bandari ile mpaka sasa hivi imeshajengwa, imebakia vitu vidogo. Treni hawa TPA wamenunua treni, vichwa vya treni viwili TPA bandari kwa ajili ya kutoa mizigo yote, makontena yote kutoka bandarini yaje na ile reli ya kwenda Arusha, waje washushe pale Kwala pale Vigwaza, na tayari ile bandari iko tayari, bado kumalizia tu, ili malori yote yasiingie kule Dar es Salaam, ili foleni yote ya bandari isiwepo. Lakini cha ajabu hii nchi mpaka leo bandari, nendeni mkaangalie jamani, sisi watu wa kamati ya miundombinu tumeenda pale, ile bandari imeshakwisha, TPA wameshanunua treni. Treni kutoka pale bandarini inaweza kwa mara moja ikabeba kontena 60, 70, na zikiwa treni 3, 4. Na Kadogosa nimemuuliza, anasema yeye anazo treni anaweza akaweka hata 4, 5 pale. Kwa hiyo kwa siku tunaweza tukatoa bandarini kontena zaidi ya 1000 kuja pale Kwala, ili malori asiende kule mjini. Lakini muda umeisha.
Asante sana. Muda umeisha mheshimiwa.
Da, nilikuwa nataka niseme ya ndege. Haya basi, asante sana, ila siunge hoja mkono mpaka nipate majibu ya kutosha. Bandari ya Kwala nataka nijue inaanza lini kazi.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka.
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.